Wakulima wadogo kutoka kaunti ya Nandi na maeneo yaliyo karibu watafurahia kuanzishwa kwa soko la maziwa kama ilivyotangaza serikali ya kaunti hiyo. Gavana wa kaunti hiyo Stephen Sang alidokeza hayo kwamba serikali ya kaunti hiyo imetenga kitita cha shilingi milioni 130 mwaka huu za kujenga soko hilo. Ingawa kaunti ya Nandi inaongoza kwa kuzalisha maziwa, haina kiwanda cha maziwa na wakulima wanalazimika kuuza maziwa yao upesi kabla hayajaharibika na kuwasababishia hasara. Akizungumza katika uwanja wa maonyesho huko Kapsabet, Sang alisema kuwa serikali yake imeweka mitambo ya barafu ambayo itaweza kuhifadhi na kuboresha maziwa.
Today, Your Excellency, you will be flagging off 44 artificial inseminators fully mobilized with motorbikes and AI kits for them to serve the various farmers in Nandi County, Your Excellency. Towards value addition, Your Excellency, we have set aside as a county government of Nandi 130 million in this financial year's budget to start the process of setting up a milk processing plant in Nandi County.